Machafu machafu yale ndio yalifanya Simba wakainama chini.
Naam.
Maneno yale yale kwamba wanaokota ni Manara.
Kwa hiyo wao na wewe ni mzee mpili wa Simba.
Sasa leo mimi kwa kinywa chenye baraka, kwa kinywa chenye baraka nasema Simba, mtoto wako yuko Nigeria, leo unatia mama mimba.
Simba leo anaua mtu ngapi?
Simba leo anaua mtu mbili zinatosha.
Mbili zinatosha.
Bora wasije wakacheza kiuzembe uzembe wale matipu masijui matipu mazembe. Sisi tunataka kuona usajili wa Simba ni wa uhakika.
Wanasema maneno ya wazee yana baraka. Hem, tupe leo utabiri wako, nani ambaye atamaliza goli la kwanza Simba?
Katika sijakuwa na unakili wa majina vizuri, bali ninayemwangalia ni mnyama Simba tu.
Kwa mtu yote anaweza kufanya.
Mfungaji wa kwanza atafunga goli kwa mguu wa kulia na mfungaji wa pili atafunga goli kwa mguu wa kushoto, kwa sababu Simba naye miguu miwili amesimama. Kwa hiyo kwa upande wa majina nikitambua Miquissone na Chama ni mafanikio ya Simba kuwafanya waende mbele zaidi kimataifa,
Sasa Miquissone na Chama sasa hivi hawapo tena.
pamoja na kwamba hawapo, kutokuwepo kwao bado Simba inaonyesha kwamba imeleta walio zaidi ya wale.
Umetoka Yanga kwa sababu ya Haji Manara, umerudi Simba.
Mimi baada ya kwa hivi ameshanithibitisha kwamba sasa wewe bwana Simba, Simba haungurumapo mcheza nani? Baada ndo kile mke wangu alichokifanya Yanga Day
Cha kunyima unyumba.
cha kuninyima kula starehe, kwa kweli Simba moja naye jana kama Manara na unafiki wake amepasua Yanga wamepokea hiyo
Sawa. Tunasema Manara amewasaliti Simba kaenda Yanga. Una kipi cha kuambia Yanga pamoja na mashabiki wa Yanga?
saliti lina laana yake. Sasa ili kuona kwamba yake yana laana ni siku ile ya tarehe Yanga Day
Naam.
pale pale ndo laana yake ilipoanzia.
Kwa hiyo ina maana wakitukera tena na Yanga tunahama. Tutahamia wapi sasa hivi baada ya kutoka Yanga kwenda Simba?
Sasa akitoka nani mimi
Wewe umetoka Yanga umerudi.
sasa
Ina maana utastaafu kabisa kushabikia mpira.
hapa sasa, wanachama wa Simba mpokeeni mzee huyu kwa kumalizia maisha yangu, basi ni Simba rasmi kindakindaki.
Wewe ni Simba rasmi. Simba damu. Kindaki namalizia.
Simba juu. Leo Afrika dunia nzima wanaangalia mafanikio ya mnyama. Leo anatia mimba huyu mwanamke kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo leo Simba anafanya mambo mazuri, ninayo furaha aliyoyafanya ni watu wa Simba waniangalie huyu mzee, wanivue, wanisimike rasmi kwa siku ya leo kuwa mwana Simba.
Kuwa mwana Simba rasmi.
Sasa naona wajui.
Eh bana, huyo ni mwana Simba anakuambia nini kilichosababisha yeye kutoka Yanga rasmi na kwenda kuishabikia klabu ya Simba. Kwa sababu ya Haji Manara, kwa sababu ya usaliti rasmi amekuwa mshabiki wa Simba kindakindaki. Anahitaji kusimikwa. Karibu sana, hii inaitwa Planta Media. Endelea kuwa nasi hapa hapa, takupa update zote ambazo zinaendelea hapa Taifa. Leo ni Simba Day, usitoke.